Lakini wakati unaenda kuambia watu, waambie mambo yenye mashiko. Tumeanza kuona baadhi ya vyama vya siasa vinataka kutugawa kama taifa. Vyama vya siasa vinajenga chuki miongoni mwa jamii. Nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnasema kati ya Lighwa na Mwisi mmekuwa na uhasama wa muda mrefu kisa vyama vya siasa. Hili jambo ni baya kimaendeleo. Leo hii watu wa Mwisi wanakiambiwa waende Lighwa waendi. Leo watu wa Lighwa ukiwaambia waje Mwisi wazito kuja kwa sababu ya ufa uliojengwa huko nyuma. Kiongozi mwema na kiongozi wa maana ni yule anayeleta watu pamoja, anayeleta watu pamoja. Yule ambaye anatuleta pamoja ndio tumkumatie, tumshike, tumshike na tuwe naye, kwa sababu tunaona mambo yanapokwenda. Mheshimiwa Rais amekuwa mvumilivu, amekuja na poara, amekuja na swala la uvumilivu. Tuvumiliane katika mazungumzo yetu, tujenge kwa pamoja, tujenge upya kama tulipobomoa. Mheshimiwa Rais anatuhimiza tushikamane kama Watanzania. Kwa hiyo niwaombe na sisi tulioko chini na wananchi tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, kwani ana nia njema. Leo nimewaletea zawadi, sema zawadi. Leo nimeleta zawadi. Nimeleta zawadi ya wanachama kutoka vyama vingine wameamua kuungana na Chama cha Mapinduzi. Piga makofi mengi kabisa kabisa. Kama uko tayari nyosha mkono, punga punga mkono. Punga mkono, punga mkono, sema karibu. Punga mkono, punga mkono, sema karibu. Zawadi oye! Ah! Wangehoma pamoja gehoma wa. Piga makofi mengi kabisa kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, niliona leo niwaletee zawadi. Na zawadi hizi ni zawadi njema. Wenzetu hawa bila kushurutishwa na mtu yoyote watasema wenyewe. Wakasema tumepishana muda mrefu, tumehangaika kuchimba huko kisima akiishi maji hayatoki. Lakini pili, tutawakabidhi kadi za Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi tukishawakabidhi tutaomba viongozi wao wawili watazungumza kwa niaba ya wanachama wengine. Hapo vipi jamani? Tunaye mzee Claudia, ndio mzee Claudi. Mzee Claudi yeye amewahi kuwa mwenyekiti wetu wa kijiji, si ndio? Ni mzee ambaye ana busara sana. Mzee ambaye tulikuwa naye amefanya mambo makubwa. Wanasema gari ikipata pancha zinawekwa tairi mpya. Kwani ikiweka tairi mpya si gari ile ile? Kwa leo tunaziba pancha, safari inaendelea. Piga makofi mengi kwa ajili ya mzee wetu. Sio jamani? Kwa hiyo sisi CCM hatuna ugomvi. Njoo tushirikiane kujenga Lighwa yetu. Lakini tunaye ndugu yangu Jackson Hombi. Huyu mwamba kabisa, piga makofi mengi kabisa. Huyu pamoja na kuwa upinzani, lakini alikuwa mpenda maendeleo. Hakuwa na ugomvi na mtu. Mimi binafsi ameshakuja ofisini kwangu kama mbunge, ananiambia tunaomba twende 1 2 3. Nikamwambia sawa mzee, lakini huku unaniambia unajificha ficha, toka hadharani uniambie vizuri. Akasema muda ukifika kaka nitakuja. Akaniambia bwana, sasa muda umefika, utakuja lini Ikungi? Nikamwambia mzee, wiki ijayo nakuja natia timu. Jana tumeongea naye, tumesalimiana, kaniambia nimekata shauri, narudi Chama cha Mapinduzi. Narudi Chama cha Mapinduzi. Jackson huyu kwenye chama hicho aliaminiwa kuwa katibu mwenezi wa Chadema jimbo la Singida Mashariki. Huyu pamoja na cheo na vyote kasema naacha huko narudi kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa Diwani na ndugu zanguni wote, Wakati wanaenda kuongea, ninawaomba tuwapokee, tuwape ushirikiano, tuendelee kujenga Lighwa yetu kwa pamoja. Ehe, naomba ujitambulishe, fulani fulani, ilikuwa fulani.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Mimi kwa jina naitwa Monica Gabriel Lisu. Nilikuwa kwenye chama cha Chadema na leo narudisha kadi, na wakati huu nilikuwa mjumbe wa halmashauri ya kijiji cha Mwisi na nilikuwa mhasibu wa kijiji.
Ulikuwa mhasibu wa kijiji. Asante sana. Sasa naomba tukabidhi kakadi bwana. Wamevaa
Sema oye! Mimi naitwa Juma Salum. Alafu mimi nilikuwa zamani nilikuwa CCM, nilikuwa ni balozi. Alafu mara ya pili nikaenda kwenye chama cha Chadema. Kwa hiyo hapo nikarudi nyuma tena nikaingia CCM kama balozi.
Oyo! Sasa hivi umerudi CCM. Kadi ndio hujawahi kupewa.
Halo, halo, halo.
Ulikuwa hujapewa kadi. Mzee huyo ndio Mandela. Mandela wa Mwisi. Ah, mzee anasema kadi yake alisharudisha siku nyingi, kwa hiyo hana habari nayo tena. Piga makofi mengi kwa jina Mandela. Karibu sana mnyapaa. Uko vizuri. Wenda soyanga soyanga. Ulingwanga lingwa. Wasoko CCM. Piga makofi mengi kwa mzee. Mzee amezeeka vizuri bwana. Piga makofi mengi kabisa. Karibu kaka. Haya.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Dr. Sambe kutoka kwa huyu mheshimiwa hapa. Mimi kama mimi hapa nilikuwa mtu wa kucheka na michezo wa Simba wapi huko na Yanga nini. Mimi kama ni mimi hapa nakupenda. Mimi siwezi kuongea mambo mengine.
Amina.
Mimi Simba wewe.
Oh. Ah, nikabidhi sasa. Nikabidhi. Piga makofi mengi. Haya, karibu sana bwana. Mtu wa Simba huyu. Mnyama mwenzangu, piga makofi. Mnyama oye. Ubaya ubaya ubwela. Baba, karibu sana, tumekutolea tajia sifa zako. Wewe ni baba yetu, kaka yetu, mtu mwema, mtu wa dini, mtu mkweli. Kwa hiyo naomba ujitambulishe tu, ambazo wanakujua, lakini naambiwa ulisharudisha kadi. Kwa hiyo sema maneno machache kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu unasema moja kwa moja. Karibu.
Asante. Mwisi oye! Mwisi safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na siku hii ya leo ndugu zangu, nimeamua kwa dhati, nikiwa na akili timamu, sijashauriwa na mtu. Kijana wangu mheshimiwa diwani yuko wapi? Ni kijana wangu huyu wa ubatizo. Nimemlea, amekulia kwenye mikono yangu. Anafanya kazi kubwa sana ndugu zangu. Kwa hiyo sisi nimeamua kurudi CCM ili nimsaidie kuchapa kazi. Wazee wenzetu kama Mzee Huseni wapate kustaafu, wapumzike ndugu zangu. Kwa hiyo sisi ambao bado tuna nguvu tupige kazi, tumsaidie pamoja na mheshimiwa mbunge wetu MTATURU ili tuweze kukijenga kijiji chetu pamoja na kata yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, najua upande wa pili watapata shida sana, lakini nakumbuka maneno moja, nilikuwa nasafiri naelekea Kigoma kwenye treni ya abiria. Treni ya abiria kipindi hicho wanafunzi wanarudi imejaa. Tukafika stesheni moja, mama mmoja anataka apande, treni imejaa. Huyo mama anasema, tunamwambia mama utakaa wapi? Akasema najua tunapopanda mtanichukia sana, lakini treni ikishaondoka tutapendana tu. Kwa hiyo ndugu zangu, upande niliokuwa nao najua mtaumia sana, lakini baadaye tutapendana. Kwa hiyo narudisha rasmi kadi niliyokuwa nayo.
Piga makofi mengi kabisa. Nakushukuru sana kwa heshima hii. Karibu. Sema maneno Kwa nini kule kukoje? Umepaonaje? Na unashauri nini jamii kuhusiana na vyama vile? Kwani CCM ndio chama cha maendeleo. Karibu sana.
Asante sana. Wanamwisi safi. Nimependeza sijapendeza? Hii kanga iko sawa sawa. Nimeamua rasmi na majina yangu matatu ni Jackson Mathias Yakombi. Ni kijana ambaye nimelelewa kwenye maadili ya Kikristo kidogo. Basi nimefanya kazi ya Chadema miaka mingi sana na ndio kigogo wa hapa Liwa hii. Nimefundishwa na mwalimu wangu mratibu elimu, ananifahamu jinsi nilivyo. Ni mama mwadilifu mno, mama ambaye ananipenda mno. Alikuwa ananielewa shuleni na alinijali sana shuleni. Kwa hiyo mimi nimeitumikia Chadema, sijawahi kuona chama ambacho hakijali utu wa kiubinadamu. Hakuna kitu kizuri sana kama unamjali mwenzako. Nimekitumikia kwa dhati na kwa uaminifu. Mimi ni mtu ambaye nimepata matatizo kwa miaka 8. Lakini hakuna mwanachadema yeyote aseme kwamba ngoja niende kwa kiongozi mkubwa wa jimbo la Singida Mashariki nikamwangalie. Namsifu sana Mheshimiwa MTATURU. Nilivyoumia mtu anatoka Dodoma mpaka Makiungu, ni kiongozi bora. Haijawahi kutokea mtu atoke kule aje aniangalie mimi, na wakati wanachadema pale nakaa nao hamna aliyefanya jambo kama hilo. Kwa hiyo nimeamua kuungana na hawa viongozi ambayo wanajali utu wa kiubinadamu, niende nayo sawa sawa. Nafikiri nimekaa na viongozi wazuri sana wa chama cha CCM. Wananifahamu sifa yangu, wananifahamu uadilifu wangu. Na kwa kweli nimefanya kazi hii, sio kazi ya kukwaza watu. Ndio maana leo mmeona nimepokelewa na wamama wengi wa Mwisi wakinipongeza na wakiniona ni kijana mmoja ambaye ameamua kwenda CCM, sijakosea njia. Na wanaponiona maana yake sio kijana labda unavyomuona ana shida labda na kifedha. Kwetu naye kuna watu ambaye ni wasomi wapo. Labda anasema wengine wanaweza kusema labda kuna tamaa, labda amepewa fedha ama nini. No problem. Nimeamua mwenyewe.
Piga makofi wewe.
Nimeamua mwenyewe kujiunga na miguu yangu na shida yangu. Sitaki nibughuziwe na mtu yeyote. Kwa hiyo mimi nimeamua kuitumikia Chama cha Mapinduzi. Kama mtaniunga mkono, niko tayari kufanya kazi juu chini. Kama nilivyokuwa nafanya kazi kipindi cha nyuma Chadema, natembea na magongo mpaka mkoani, natembea na magongo mpaka Ikungi. Kwa kweli nikifikiria mara nyingine naumia sana, lakini Mungu anisaidie ninapokwenda kwenye safari ya CCM. Kwa mimi sitakuwa na maneno mengi. Nafikiri leo kwenye saa 2 mnaweza mkawaona watu ambaye tunaweza tukarushwa kwenye mtandao. Watu walioko nyuma kule na wapi, unaweza ukaja kuona tukio kubwa sana. Elimu zetu za darasa la 7 hizi leo zinaweza zikarushwa zikamfikia Rais Samia Suluhu. Kwa hiyo mimi niwashukuruni sana sana sana. Sikutegemea kwamba watu watakuwepo na wengine wanayetaka kuondoka CCM. Nampongeza sana mwenyekiti wangu.
Amina.
Tumepambana kweli, tumefanya kazi sawa sawa, anaelewa uadilifu wangu. Na leo tuko hapa. Hatujaambiana, mimi sikujua.
Kweli.
Na sambe wangu huyu. Mwana Simba wangu sio mbaya. Kwa hiyo ninawashukuru sana. Na nina jopo la vijana kama wawili kwa sababu walikuwa wananipenda na wanajua kazi zangu, wanaweza wakaniunga mkono tukiwa kwenye safari ya CCM. Mimi nawashukuruni sana na Mungu awabariki.
Piga makofi mengi kabisa.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote.
Nitajitolea nafsi yangu kuondoa umasikini, ujinga, magonjwa na dhuluma.
Nitajitolea nafsi yangu kuondosha, umesema kwa kirefu.
Sema kwa ufupi kwa watu hawawezi kukariri yote nani katibu.
Rushwa ni adui wa haki.
Rushwa ni adui wa haki.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Sitapokea wala kutoa rushwa.
Cheo ni dhamana.
Cheo ni dhamana.
Sitatumia cheo changu
Sitatumia cheo changu
wala cha mtu mwingine
wala cha mtu mwingine
kwa faida yangu. Nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Nitashirikiana na wenzangu wote kujenga nchi yetu. Nitasema kweli daima.
Nitasema kweli daima.
Fitina kwangu mwiko.
Fitina kwangu mwiko.
Nitakuwa mwanachama mwaminifu
Nitakuwa mwanachama mwaminifu
wa CCM na raia mwema wa Tanzania
raia mwema wa Tanzania Na Afrika nzima.
na Afrika nzima. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie. Piga makofi wewe. Hiyo na hapo.